Mtazamaji wa Ezno TV, naitwa Ezekia Niko. Nipo katika mtaa wa Sanare, kata ya Daraja Mbili, jijini Arusha. Nipo hapa kukuripotia tukio la mwananchi aitwaye Joseph Minja mwenye umri wa miaka 67 aliyeshambuliwa visu. Joseph Minja tulizungumza naye kupitia Ezno TV, naye alizungumza namna tukio hili lilipomkuta majira ya saa 12 asubuhi.
Naitwa Joseph Minja, ni mfanyikazi wa kampuni ya Intelligence. Mimi ni askari ambaye nalinda pale Technical College. Niko upande wa Intelligence Security Limited. Hapa nilipo na miaka 67. Ilikuwa tarehe 18 asubuhi ya saa 12 kama kasoro dakika 5 hivi. Nilimwaga mama hapo naenda kazini. Akamwambia mama aje afunge geti. Mama alipokuja kufunga geti, mimi nikawa kufunga geti. Basi mimi nikawa ninaelekea kazini make na kuna shortcut ambayo iko hapa karibu. Sasa hii shortcut hiyo nikawa napita kama ni mita kama 100 na hata mita 100 kama na 10 nitaenda kuwaonyesha hapo. Kufika kuna ukuta upande wa kulia ambapo ni kanisa la Pentecoste la Mzee Msuya. Na kushoto kwangu kuna ukuta wa Mzee Kiria. Hapo katikati kuna umbali kidogo katika hizo kuta, hizo kuta ni ndefu. Sasa wakatokea vijana wawili, mmoja amejaajaa hivi, yule mwingine mrefu. Sasa nikajua kwamba ni watu ambao tunapishana, sababu ni sehemu ambayo ni finyo kidogo. Sasa ile tunasema napishana ndio akanivamia pup. Hakuniambia wanataka nini, sababu kama angekuwa anataka kitu kama simu ningewaachia, kama ni saa ningewaachia, kama ni hela nilikuwa naye kidogo ningewaachia, kuliko angenitoboa toboa hivi. Tukabishana bishana nao pale, anarusha ngumi na mimi kwa kweli ikabidi nijitetee. Ikabidi nijitetee kwa kweli, sababu sijajua anachotaka, labda kama ni kunishambulia tu, ikabidi nijitetee na mimi nikajaribu kutupa ngumi. Sasa hizo ngumi sasa ikawa sasa anapiga kelele kwamba jamani wezi hao, wezi hao, wezi hao. Sasa kadiri zoezi linavyoendelea kufanyika, basi mmoja akachukua kisu akanikita hii hapa. Akanikita hii hapa. Hii hapa. Mwingine yule mfupi akachukua kisu kanikita hii hapa. Kama unavyoona. Unaona? Sasa wakanibamiza kwenye ukuta wenye puchi kama unavyoona ulivyochubuka huko. Unaona kulivyochubuka huko. Yule mwingine akachukua kisu akataka kuondoa ile jicho kama unavyoona hapa. Unaona? Kama unavyoona ile jicho hapa hivi. Basi ile kelele zilikuwa zinaendelea, ikabidi sasa wakaona kwamba muda unaenda, ikabidi wakimbie kwa kuja huku mtoni huku. Na mimi sasa nikapata nafasi baada ya kuona kwamba yani kisu kilivyoingia hichi cha upande wa tumboni hichi, nikasikia damu inaruka, ikabidi nichukue mkono nizibe hapo. Kuziba huko sasa na ikawa inatokea damu nyingine ikawa inatokea kwenye vidole upande wa huko. Nikakimbia kufuata njia nyingine hiyo, nikaja hivi huku napiga kelele, jamani nakufa, nakufa. Mama akasikia sauti yangu. Kuingia hapo ndani ndio mama akapiga yowe. Watu wakaja hapa, akampigia kijana wangu Richard yule ambaye alikuja kuita pale. Akaja pale akanibeba kwenye toyo, akanipeleka hapo NSK hapo. Kwanza hiyo tarehe 18 mpaka leo kwenye saa 9 hivi na nusu ndio nimetoka pale. Songate na sikia, unajua mimi sio mtu wa kukaa sana mtaani, lakini hiyo siku ya hofu unaweza ukapata mawili matatu. Ukienda kwenye tangawizi kule unaweza ukasikia mawili matatu, au kutoka kazini ukapita kwenye tangawizi. Songate yule, huyo ni kiboko, akikushika huyo akuachi. Lakini Songate yukoje? Si. Lakini sasa kama ndio huyo alionishambulia nikimuona nitajua ndio huyu. Kama ndio atakuwa anaitwa Songate nitasema ndio huyu. Kama ni Songate atajulikana ndio Songate. Lakini kwa sura nitajua ndio huyu. Kwa kweli hiyo, kwa kweli nasema sio ukamanda, ila ni Mungu tu. Hamna cha ukamanda hapo, ni Mungu ameniponya. Kwa sababu hapa nilipo kwa umri nilionao kupambana na watu kama wale, sijajua hizo nguvu nimezitoa wapi. Ni nguvu nazipata kwa Mungu. Kwa hivyo sio kwamba ni ukamanda wala ni Mungu tu ameniponya.
Tulizungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Sanare, kata ya Daraja Mbili, jijini Arusha, akizungumza hali ya usalama wa wananchi ulivyo katika mtaa wake.
Majina yangu mimi naitwa Bakari Juma Kufigwa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Sanare, kata ya Daraja Mbili.
Wilaya ya Arusha.
Tukio hili umelisikia na ni mikakati gani unayo sasa?
Mikakati ni kwamba sisi kawaida tunawekaga mikakati kabla hata ya matukio. Ulinzi unafanyika, patrol inafanyika. Lakini sasa mambo kama haya huwezi hata ukayapangilia kwamba yatatokea. Sababu ukiangalia kwa mfano tukio ni saa 12 asubuhi. Watu wanapeleka takataka, mzee anatoka nyumbani kwake anakwenda kazini, akakutana nao. Ni kitu ambacho huwezi kukipanga kwamba kitatokea. Umeona? Na yule mtu ametoka ndani, tulimkamata mara ya kwanza. Tukamweka ndani tangu mwezi wa 11, ilikuwa mwezi wa 11 mwaka jana. Kakaa huko na alikuwa anafanya matukio mpaka kanisani pale. Tukajitahidi tukamkamata tukampeleka. Baada ya kumpeleka kule basi kakaa ndo karudi, nasikia hata siku tatu hana, kafanya ile tukio.
Ni nani labda nyinyi mlimjuaje kwamba huyu ni huyu?
Tunamjua kulingana na maumbile yake na jinsi alivyo. Tunamjua tu ni fulani kwa sababu ni mhalifu wa muda mrefu na hakai huku.
Anaitwa nani?
Songate.
Anaitwa?
Hilo swala unajua kila kitu kina utaratibu wake. Sisi tukio kama hili likitokea tunawapelekea, tunashirikiana hapa, tunaye polisi kata, tunaye polisi mtaa, tunaye OCD. Kwa hiyo tukishawapelekea masuala hayo, swala la kukamata hilo ni masuala yao sasa. Sisi tunachotaka tu wananchi huku wawe salama na mali zao. Ndio swali lilopo.
Labda wananchi wanasema.
Swala la sungusungu, jamani, sungusungu walikuwepo. Wananchi wenyewe wakalalamika, wakasema sungusungu wanachukua hela bila kufanya kazi. Unajua swala la sungusungu hili lina mambo mengi sana. Ndio maana tunasema sungusungu watu wenyewe hawatoi pesa, halafu wao ndio wa kwanza kulalamika, wananchi hao. Lakini lazima sungusungu wawepo. Sio walinzi wawili, wanakuwaga watatu wanne. Sawa. Kwa hiyo masuala ya wananchi, unajua wananchi wanapoongea, kwa sababu ni wananchi wetu, inabidi tuwasikilize tu. Sawa. Lakini sisi kama viongozi lazima tuhakikishe usalama wao kwa namna yoyote ile. Ndio maana hata serikali imetusaidia kutuletea mpaka polisi kata, polisi mtaa. Tunashirikiana nao.
Kuna wakati mliwaza mtaleta hadi Masai.
Masai wale, Masai wenyewe wamekuwa wajanja wale. Labda upate Masai wa huko vijijini kabisa. Ukileta huko vijijini hawaja wajanja. Mimi nishaliwa pesa yangu hapa. Wamekuja hapa na mabegi yao, nataka kazi, nataka kazi. Nikawapa kazi. Tupe advance, nikawapa. Kesho yake hamna mtu. Wamekuwa wajanja. Sasa labda tupate Masai ambao wametoka kijijini, halafu tupate mdhamini wao ambaye atawadhamini kama ikitokea chochote tunamshika yule.
Usiongee na ndugu hapa na wajomba na nini. Ulishai kwenda katika familia yao kuwaonya?
Hapana, sijawahi kwenda.
Kwa nini sasa? Unaogopa?
Hapana, hapana, sio swala la kuogopa. Unajua kwenda kule na kuanza kumwambia ndugu zake kwamba mkanyeni, hilo ni gumu kwangu.
Unaogopa?
Siogopi.
Kwa nini sasa ufanye katika kwa lengo la mtaa wako?
Ni gumu kwa sababu yule ni mhalifu na ni mzoefu. Kitu cha msingi ni yule akamatwe, sheria ichukue mkondo wake.
Wewe si ndio unamlinda?
Lakini sio kwamba mimi niende kule nikatoa taarifa. Taarifa mimi natoa kwenye vyombo husika, sio kwao.
Ni familia si ndio inamlinda?
Sasa ninakwenda kwao kuomba nini? Mimi siendi kwao, mimi natoa taarifa kwenye vyombo husika ambavyo vinaweza kumkamata na sheria ichukue mkondo wake. Sio mimi niende kwao.
Wananchi nao wakizungumza mfululizo wa matukio yanayoendelea kutokea katika mtaa wao wa Sanare.
Naitwa Junior Adam William wa mtaa Sanare, kata Daraja Mbili.
Mkazi wa wapi? Nasikia tukio la mume wa diwani kuchomwa visu.
Ndio tumelisikia na tumemtafuta huyo mtu ambaye ilisemekana ndo amefanya hilo tukio. Anaitwa Songati. Ndio.
Ilikuwaje process za kumtafuta?
Tulisikia taarifa kwamba yuko mtaa fulani, tukaenda lakini hatukufanikiwa kumkuta, na tumeweka ulinzi hapa mtaani kwetu kwa mtu yoyote ambaye atakuja hapa ataharibu amani, tutabidi tumuingilie kati kama sisi vijana wa mtaa Sanare. Watu wanaokuja wanatuharibia sisi ambao tunaonekana tunakaa hapa, wanatuona kama ndo sisi tunafanya tukio. Ndio. Nikutana Songati nitamkumbatia, nitapiga ukunga.
Kumkumbatia maana yake nini? Kumkumbatia maana yake nini?
Nitamkumbatia hivi kama ano kisu chake asichomoe na kupiga ukunga.
Kwani Songate ana umri gani kwa kumwangalia?
Songati Ano kama miaka 40 na 40 kuendelea, 30 ana. Ndio.
Sasa ukimkumbatia akichomoa
Akichomoa kama na mimi ataamua kuniua, lakini mimi sitamwachia. Nitamng'ang'ania muizi. Na alikuwa anataka kumuua mzee. Tumemfuatilia, Songati tunakutafuta popote ulipo. Njoo tu kwenye kituo cha polisi ujitahadharishe. Maana sisi wananchi tukikushika tutakufanya kama ulivyomfanya ule mzee.
unamchoma.
Sio kumchoma tu, tutambanika kama mishkaki. Nitamkumbatia tu kwanza mpaka wenzangu wafike hiyo.
Na kwa mwili huu kweli atakuua.
Ndo tunaambiwa sisi kamwili chembamba ila ndo moja namba. Wewe utaona. Nikishamtia kwenye 18 Songati hauna ujanja. Na kujua mpaka utoe kisu nimeshakulala na wewe.
Mara mwisho kumuona ni lini?
Mara mwisho kumuona ni kama wiki 3 zimepita, tuseme mwezi.
Alikuwa mitaa gani?
Mitaa barabarani huko na ni usiku, hawezi kuja huku mchana. Tunamtafuta vijana wote wa mtaa Sanare. Mimi hapa kama mimi Junior Michael,
Kwa mna hamnaye.
sio kidogo, tukimkamata serikali itapata tu matokeo. Ndio.
Akikuwahi wewe?
Aniue tu nitangulie yenyewe nikapumzike.
Naitwa Chimwani hapa Sanare.
Songati unamfahamuje?
Songati ni mtu ambaye alikujaga tu hivi akana tembea tembea, kwa sababu kwa wenyewe huko sijui ndo Ngarenaro tumesikia yani kama vile hawamtaki. Sasa huku hivi alikuwa na marafiki zao wengine, sasa marafiki zao wengine wenyewe sawa hapo kwa ameshaishiaga. Sasa alivyoishia kama vile amemtelekezaga, kuna watu mtu ameshamzoea zoea. Ndo tukimshika sasa ndo sasa hiyo ndo itajulikana, kwa sababu wenyewe wanatembeaga na visu na sisi saa nyingine sio eti tutatoka tumtafute tumjue mahali tu alipo. Sisi tukikutana naye jabali yenyewe ni mingi, kama tukiwa wengi tukimzidi ndo kama hivyo. Mimi binafsi nikikutana naye mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe nikikutana naye binafsi sitabonga kitu kwanza, sitamuongelesha kitu, kwa sababu nitabidi nikae kwanza pembeni niendelee kupiga simu mpaka hapo ije.
Kwamba unamwogopa?
Kana kwamba sio wenyewe unaelewa sasa anayetoboa toboa, kwa sababu itakuwa na mimi nijiame. Siwezi mfuata mtu ano silaha tena mimi eti mimi sina silaha, itakuwa ni uongo. Yes, tabidi tu miguu nisaidie kama niko mwenyewe.
Miguu ikusaidie kwamba ukimbie.
Kama niko mwenyewe anifuata tena nataka mimi sina silaha no silaha, itabidi nimsubirie. Nitakuwa ni uongo.
Kwani una kisu hapo?
Mimi sitembeage na kisu, mimi labda kisu iko nyumbani cha kukatia katia mboga. Sasa hiyo sasa mimi hapa itabidi ni kama vile niite tu paka hapo. Kama hajaniona sasa natulia nyanda naita paka push. Nairo gang hawa hapa hivi. Inakuwa
Kwani ana mwili mkubwa sana?
na mwili mkubwa sana, sema yule amekaa jela anapiga tu mapush hapa na mwanako mkono mzima. Kwa sababu yule si mtu wa jela jela. Kitu cha mtu bana yeye ni sumu. Unakuta mtu huko hivi ameenda yenyewe kaparangana zake huko kapiga zake hata madebe ni vipi yuko zake moja moja. Eti kama vile mfukoni ana 7,000 na kina kibatani. Unamvamia unamchukulia hicho ni vipi? Wewe uone hata hilo jambo kabisa liendani. Sio vizuri kweli kama kuna watu wenyewe wana tabia hiyo ambayo ya kwenda kuiba mjini. Waache tu, bora tu wafanye tu mambo mengine.
Kwa dawa. So nani mwanangu?
Inivega mkwa Gabrieli.
Jina lako kwa Kiswahili?
Gabrieli.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Ini ni mkazi wa mazingira kuno.
Kwa Kiswahili. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa mazingira ya huku.
Ilikuwaje?
Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa nimelala kwenye ndani nyumba yangu, kwa tumelala freshi. Lakini sasa nilivyokuwa nimelala kwenye saa 8 usiku nikasikia mlango umepigwa mateke, bu bu bu. Ng'ang'ana kusukuma mlango ili nirudishie kufunga, na shangaa tena dirisha huku limepigwa tena teke likavunjwa. Sasa mimi ile kusukuma yeye nikashindwa kwa sababu wako watu watatu wakaingia ndani. Waliingia ndani, kuingia ndani ile mara wakakuta Mimi wananidumika na matochi makali nini, mara wakanipiga kisu ya hapa. Mpaka sasa hivi na hii ngeu hapo naiona, na sasa hivi naendelea lakini kupona. Kwa sababu nilienda hospitali nikachoma sindano ya tetanasi. Basi nikaa na vile vidonge. Nikakuta wamesha ingia ndani, wameshanikaba. Nilikuwa na 7,000 kangu mfukoni, wakakachukua. Haya, kulikuwa na viti vya chuma viwili wakachukua. Kulikuwa na viopena vilikuwa hapo pembeni ambayo vya kufungulia hivi vinywaji ambavyo vya kwangu navyohudumia hudumia pale wateja wangu, wakavichukua. Kulikuwa na kaufagio kangu nilikuwa navagia fagia nako pale ndani, wakachukua. Lakini wajamaa kabisa, yani jinsi walivyokuwa wananilumika usoni hivi sijamjua hata mmoja, na walikuwa watatu. Ndo wakanipiga paka dibeto ilivyoingia hapa. Tena namwambia Mwenyezi Mungu asante, hata ilivyoshuka hapa, ingeingia hapa ningekuta mimi sasa hivi siko duniani. Maeneo ya mtaa huu.
Kwa hali hapa sio salama.
Yani hali ya hapa yani ni kukaa tu kwa kujiamiami. Ukiwa na hela yani karefu yani ukae yani ukaficha mafichoni yani vizuri yani kwa kujiamiami.
Kwa ukipata hela yako ya banana tu ndio unakula banana.
Mimi kama kawaida. Mimi najulikana kabisa ni mnywaji banana, hata watoto wanajua huko. Hakuna mtu ajuagi. Mimi hiyo ndo starehe yangu. Mimi sivutagi masigara, sivutagi mabangi, sivutagi makitu mengine, madawa nini. Mimi huko sipo. Lakini mimi ukiniuliza hii banana hii namna gani? Hiyo mimi napiga kama kawaida.
Na gongo.
Hiyo mimi situmiagi. Hiyo situmiagi. Mimi hata simjuagi huyo jamaa.
Ana sifa gani?
Huyo jamaa mimi nasikia amemjeruhi mme wa huyu bibi yangu hapa. Lakini mimi kwa kweli mimi hata nikimuona hapo mimi simjui. Tunaweza tukapishana tu hivi, lakini mimi simjui. Lakini ni tukio moja ambalo limeleta matatizo makubwa sana huku, kwa sababu yani ukijaribu kuangalia mtaa wetu, huu mtaa wetu, siongee uongo, huu mtaa wetu mpaka sasa hivi una, yani tukiangalia, mimi nikiangalia kama mimi, una majanga yani ya watu hawa wanne. Mmoja ndo juzi alichomwa kile cha hapa mpaka utumbo katoka nje, tulienda kumzika, alikuwa anaendeshaga bajaji. Huyu mwingine ndo huyu alipigana na babake hapo, nani mtoto kampiga babake tena kisu hapo, lakini babake ameshapona, nasikia kidogo anaendelea vizuri, naye ameshapona, sijui nasikia ameshatoka. Lakini mtoto alikuwa anampiga babake nani kumchoma, naona naye ndo yuko jela. Haya, ikaje katokea tena kwangu. Ilivyotokea tena kwangu, yani sijakaa hata haijakauka, bado ni mbichi. Mara nasikia tena mzee wa balozi naye kachomwa. Umeona? Sasa bahati nzuri hakuishika na mkono, aliondoka mbio mbio na kukimbia nyumbani. Angeshika na mkono tu hivi ule utumbo, yani biashara ingekuwa imeisha.
Kwa mfano siku ukisikia watu wanapiga kelele, Songate huyu hapa, wewe utatoka na nini ili umpasue?
Mimi kwa sababu mimi katika kitu langu mimi sina kitu kinachoitwa silaha. Sina kitu cha yani mimi labda niseme ni kwa watu wakubwa huko, labda wapige simu waje wamchukue.
Unamkrete banana tu. Hata jiwe.
Siwezi mimi jina langu mimi naitwa Gabrieli.
Amekujeruhi ujue.
Ni jina yani jina la utakatifu.
Malaika.
Mimi sinaga mambo yaya kusema eti kwenda kumpiga mtu. Mimi hata ukinipiga kofi hivi nitakwambia asante, alafu naondoka zangu.
Hizi jamani, hata unatoka unaenda kazini unakuta umevunjwa mlango. Wanavunja milango. So wanaiba vilivyoko huko ndani chochote, hata wakikuta sufuria wanabeba, gesi wanabeba, na kadhalika hivyo. Mimi nilishaibiwa kipindi cha nyuma ndio. Ikawa nimeenda kituoni, tukawa tumepelekana mpaka Central, nikaja tu nikasamee maana nikaona napoteza muda.
Nimeenda kazini wakavunja mlango. Wakaingia ndani wakanibebea sufuria. Mara ya kwanza wakabeba sufuria mpaka kontena la sukari walibeba. Haya, kwa mara ya pili wakaja wakanibia simenti mifuko 4, wakanibia na mabegi ya nguo ya watoto.